Man sama Ramadhana, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akaandamisha akafuatanisha funga yake ile ya Ramadhani baada ya kuikamilisha akaifuatanisha na funga ya sita, basi kana kasiyami dahr, anapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo kama kwamba amefunga mwaka mzima. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anampatia amtakaye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa fadhila jalla jalaluhu. Tukirudi kubainisha baadhi ya masaili ambayo kwamba yanayofungamana na ibada hii ya funga, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatembea katika kuyajibu masuala haya kwa kupitia au kwa mujibu wa majawabu ambayo kwamba yaliyojibiwa na waheshimiwa wanazuoni wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, suala la kwanza, huenda mmoja wetu akajiuliza, je, funga ya sita ni special kwa wanaume au ni special kwa wanawake, ama funga ya sita imejumuisha mwanamume na mwanamke? Aliuliziwa suala hili Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa amun lirijali wan nisa, kama namna ilivyokuja katika fatawa. Akasema ya kuwa funga ya sita hii ni ya watu wote, awe ni mwanamke awe ni mwanamume. Kisha akauliziwa suala lingine, je, malipo ya funga ya sita, je, yule ambaye kwamba aliye na deni yake ya Ramadhani kisha akawa ni mwenye kuiakhirisha deni yake akakimbilia yeye kufunga nini sita, je, huyu anapata fadhila za funga ya sita? Akajibu kama namna ilivyokuja katika fatawa, akasema ya kuwa mtu huyo hapati malipo ya funga ya sita endapo mtu atakuwa yuko na deni yake anadaiwa, imma alikula kwa kuwa ni mgonjwa, ama alikula kwa kuwa ni msafiri, ama alikula kwa kuwa yuko katika ada yake, kisha akawa ni mwenye kukimbilia kufunga sita akaweka pending deni yake ile, basi mtu huyo, asema Sheikh Uthaymeen rahmatullah alayhi, ya kuwa mtu huyo hapati thawabu za sita. Ni lazima mwanzo afanye nini? Akamilishe funga yake ya Ramadhani, alipe deni, kisha ndiyo akimbilie kuudirikia na kuupatiliza muda wa funga ya sita ambao ni ibara ya siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Suala hili hili aliuliziwa Bin Baz rahmatullahi alayhi katika fatawa zake, akasema falwajibu almubadaratu bilqada, akasema la wajibu ni mtu awe atakimbilia kulipa deni yake ambayo kwamba anayodaiwa. Ni wajibu kwa huyu ambaye kwamba anayedaiwa awe atakimbilia mwanzo afanye nini? Awe atakimbilia kulipa deni mwanzo, kwa sababu akasema ya kuwa Mtume sallam ameabiri ya kuwa mwenye kufunga Ramadhani mpaka akaikamilisha kisha ndiyo akaandamisha na funga ya sita, kuonesha kuwa ni lazima mwanzo ukamilishe funga ya Ramadhani kisha ndiyo uandamishe na funga ya sita, kuonesha kuwa yule ambaye kwamba hatokamilisha funga yake ya Ramadhani basi itakuwa hana thawabu za funga ya sita. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, jinsi ya kufunga siku sita hizi ama jinsi ya kufunga hii ibada ya tukufu ya funga ya sita, je, ni lazima mtu awe atazifuatanisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6? Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi vile vile aliulizwa swala hili akasema bora iwe funga ya sita hii iwe itapatikaniwa baada ya Eid mubashara, na ziwe zitapatikaniwa siku hizi kwa mfuatanisho, bimaana awe ataanza kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 7 au atakamilisha funga hii ya sita. Hii ndio bora. Kisha asema na endapo atakuwa ni mwenye kuziachanisha, asema Ibn Baz, inajuzu na inafaa kuziachanisha, bimaana katika kumi la kwanza ukafunga siku 2, kisha kumi la pili ukafunga siku 2, kumi la tatu ukafunga siku 2, pia inafaa na utapata malipo ya funga hii ya sita. Mwisho kabisa, ninaitahadharisha nafsi yangu pamoja na kutahadharisha ewe msikilizaji ambaye pengine unajiandaa kwa ajili ya kuingia katika ibada hii ya kufunga siku sita, na kama namna ulikuwa ukiiogopea funga yako Ramadhani isiwe yenye kuharibika kwa kupitia ubaya na uovu wa maneno yako machafu, kadhalika iogopee katika funga yako ya sita, bali kila funga ambayo kwamba utakayokuifunga wewe, endapo viungo vyako havitaacha kufanya machafu na nini, fahamu ya kuwa unajikosesha fadhila kubwa kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.